Na mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amefichua siri kubwa kwamba wiki mbili zilizopita yule ambaye ni rais wa Tanzania, namzungumzia Mama Suluhu Hassan, aliweza kuzuru hapa nchini Kenya kwa lengo la kuweza kuwapatanisha Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto, lakini ukweli wa mambo ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza ulikataa kuweza kukubali mapatanisho hayo, ambapo Raila amefichua kwamba viongozi wa Kenya Kwanza hawakuweza kuonyesha ama kutilia maanani wakati ambapo yule ambaye ni Mama Suluhu Hassan aliweza kukuja hapa nchini Kenya ili kuweza kuongoza mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba siku mbili Mama Suluhu Hassan alikuwa hapa nchini Kenya au majuma mawili yaliyopita, wakati ambapo alikuwa anasubiri mazungumzo baina ya serikali na muungano wa Azimio la Umoja, lakini hilo halikuwezekana kwani serikali ya Kenya Kwanza haikuweza kujitokeza ili kuweza kushiriki mazungumzo hayo. Kulingana na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga amefichua na kuweka wazi kwamba wao kama wanaazimio la Umoja wako tayari kuweza kushiriki mazungumzo, lakini kwa upande wa Kenya Kwanza ni kama hawako tayari kuweza kufanya mazungumzo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Raila ameweza kufichua taarifa hii ambapo anasema kwamba majuma mawili yaliyopita yule ambaye ni rais wa taifa la Tanzania alikuwa hapa nchini Kenya kwa minajili ya mazungumzo baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza, lakini mazungumzo hayo hayakufaulu kwani upande mmoja haukuweza kujitokeza. Wacha niweze kupata kauli yako kuhusiana na taarifa hii.